Usifikiri hatufahamu. Ukifanya hivyo unafanya makosa. Huenda kuna taifa fulani lina nguvu zaidi, limeendelea zaidi, lakini lazima utambue nafasi moja tunayoitumia sisi ni kumfanya muhusika awe vizuri zaidi, na mgonjwa anachotaka ni tafifu ya afya yake, hataki vinginevyo. Unaweza ukawa na jengo zuri sana, unaweza ukawa na uchumi mzuri sana, lakini mgonjwa kama hapati tafifu ya afya yake, bado atatafuta njia mbadala ya kuweza kuondokana na changamoto ambayo yeye inamkabili katika safari yake ya afya. Hili ni jambo la kuzingatia na la kujivunia na la kufikiria kwa kina sana. Ebu tembelea leo YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Ukiandika hivyo namba 1, ukiandika hivyo namba 2. Lakini tembelea ukurasa wangu wa Facebook, kuna picha nimeandika 44M. Ukitizama 44M ni kuanzia saa 2 hadi muda huo tuliopima, takriban saa 10. Maana yake mtu huyu alikuwa na mstari uliokoza, lakini kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 tumeweza kufikia hapo, saa 11 kasoro kidogo tumeweza kufikia hapo tulipofika, na ni raundi 5, raundi 4. Na wale ambao waliochelewa wamepata mstari uko wiki sana, kwa maana ni kama amepata maambukizi mapya. Kwa tunachokifanya sasa hivi ni kuisafisha damu na kuichemsha, lakini kuipoza damu. Tutarudia mtu wa miaka 8 siku ya Jumatatu, Jumanne na kuendelea. Nimeomba watu 10. Tizama maendeleo ya watu 10 kwa muda wa masaa takriban 12. Tutaanza siku ya Jumatatu na kuendelea kwa watu 10 ambao wao tutawapeleka hatua ya mwisho na kumaliza kwa muda wa siku moja. Ushauri wangu, ombi langu kwa Waafrika wenzangu waliokuwa katika bara la Afrika, si vibaya kushabikia cha mtu, kukupongeza cha mtu, lakini lazima ujue una muda wako maalum wa kufanya chako. Si vibaya hata kidogo kupongeza cha mwenzako, si vibaya, lakini ukitambua kama una muda wako wa kufanya chako ni bora zaidi kuliko kupoteza muda mwingi wa kufikiria cha mwenzako kwa mambo yake yeye. Inaweza ikakupotezea muda au ikakupumbaza kutokana na mashambulizi unayoyataka au yale unayoyafanya. Kwa lugha hiyo, bado kuna changamoto kubwa sana barani Afrika. Lakini changamoto kubwa iliyokuwepo ni kuwapa watu uwezo wasiostahiki kufanya jambo hilo. Wanasema waliosema, ukiona kiama kimefika, maana yake mtu kafata nafasi si yake. Kwa mfano, wewe nafasi yako ni kucheza mpira, lakini leo uteuliwe kuwa wakili au uteuliwe kuwa hakimu. Kwa lugha hiyo, maana yake unaweza kufanya yasiyokuhusu au unafanywa kutokana na mapenzi yako kuliko uhalisia, kwa sababu huna taaluma ya kile unachokifanya. Hii ni moja ya saratani inayoiua Afrika. Tunakubali wenzetu wa kimagharibi wamepandikiza virusi kwa Afrika vya akili, wanapitisha mambo, wanafanya mambo bila kusimamiwa na bastola, kwa sababu wamewezeshwa, yani wamemezeshwa virus wanaovuruga saikolojia yao. Ushindwa kujitambua na kujiheshimu na kuwa na misimamo thabiti.
Kwa niaba ya bara la Afrika, kwa niaba ya yale wahusu wao katika Afrika.